Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa kile ambacho kimeandikwa na wadau wa soka kwenye mitandao ya kijamii, wawe wachambuzi, wawe maafisa habari wa vilabu, yoyote yule ambaye ana fan base kubwa katika soka la hapa nyumbani, ndicho kitu ambacho tunakisogeza kupitia YouTube channel yetu ambacho wameandika siku ya leo. Hapa niko na maoni ya mchambuzi wa soka anaitwa Hans Rafael kutoka Crown Media. Yeye kwa upande wake leo bwana amewashindanisha wachezaji wawili na akaona best kwake ni yupi. Wachezaji wawili kutoka Simba Sports Club na Young Africans ambao wanacheza upande wa kushoto ni mabeki, nikimaanisha beki namba 3. Upande wa Simba Sports Club, Mohamed Hussein Zimbwe M15, moja kati ya beki ambaye anatumainiwa sana pia na taifa la Tanzania, lakini Chadrack Boka ambaye ni ingizo jipya kutokea Young Africans. Upande wa Hans Rafael, yeye amemchagua Chadrack Boka kutokea Young Africans kumuona the best kati ya Mohamed Hussein na huyo Chadrack Boka. Kwa upande wake Chadrack Boka, yeye kwake ni the best, na kuna baadhi ya vitu ambavyo amevitazama na kutoa hoja yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hiki ndicho ambacho amekiandika Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hans Rafael ameandika kwamba wanaokataa mlinganisho wa Zimbwe na Boka ndio wanaomlinganisha Debora na Aucho. Wanaonitukana kisa nimesema Boka ni mzuri kwa sasa ndio walionitukana miaka miwili iliyopita niliposema Stephane Aziz Ki ni namba 10 bora nchini. Muda mwingine unatakiwa kuwa mbele ya muda, kozi mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu ana maoni yake baada ya kutazama mchezo wenyewe. Ni kweli Cristiano Ronaldo ni mchezaji bora wakati wote, amevunja rekodi za kila aina, ila kwa sasa ukipewa Cristiano Ronaldo na Mbappe utaondoka na nani? Ni swali ambalo analiuliza Hans Rafael. Ukweli ni kwamba utaondoka na Mbappe na kigezo cha umri wake na quality yake. Ndio hata mimi nilisema naondoka na Boka over Zimbwe kwa kigezo cha umri na quality. Inamaanisha hapo umri na quality kwamba Boka bado anaonekana ni kijana mdogo, lakini pia quality, Boka na quality kubwa kuliko Mohamed Hussein Zimbwe. Si ndio kitu ambacho anamaanisha Hans Rafael kwa hiki ambacho amekiandika? Lakini hapa tukiangazia tunamuona Chadrack Boka ni mchezaji ambaye ameingia katika ingizo jipya pale Young Africans, msimu wake wa kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa pia katika michuano ya kimataifa hajacheza kwa muda mrefu kama Mohamed Hussein Zimbwe. Tunajua Simba Sports Club kwa misimu kadhaa wamefika mpaka hatua ya robo fainali katika michuano yote shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mohamed Hussein amecheza mashindano mbalimbali akiwa na Simba kwa muda mrefu sana, tofauti na Chadrack Boka. Lakini kwa upande wa Hans Rafael ameamua kumchagua Chadrack Boka kwa quality yake na kigezo cha umri. Ndicho kitu ambacho yeye kwa upande wake imekuwa ni sababu kubwa ya kuona Chadrack Boka ni the best kuliko Mohamed Hussein Zimbwe. Maoni yako wewe ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Hans Rafael akisema kwamba Chadrack Boka na Mohamed Hussein kwake yeye the best ni Chadrack Boka, na ambao wanampinga mbona wanamfananisha Debora Fernandes kuonekana bora kuliko Khalid Aucho wa Young Africans? Hiko ndio kigezo, lakini pia hoja ya Hans Rafael. Hoja yake unaionaje? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hivi sasa tunakukaribisha. Tulikuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Tutaendelea kuwepo wazi. Unaweza kufanya huduma nyingi katika saluni yetu kwa bei nafuu kabisa. Fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tuna saluni pale Buguruni Rozana, ipo kwa ajili yako siku ya leo. Kama huwezi kufika Buguruni Rozana, uko mbali, pia unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Mkabala na zahanati ya Mtoni au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna saluni tatu leo kwa ajili yako. Tuko Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tuko Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil na tunapatikana pia Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, tunafanya huduma kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa, mitindo yote kwa nywele kwa wadada na wakaka. Lakini tunafanya huduma nyingine kama kupaka bleach, tunapaka black, tunapaka purple, tunafanya scrub za aina zote, steamer, pedicure na manicure pia. Katika saluni zetu za kike tunasuka mitindo ya nywele ya aina yote, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup inaanzia shilingi 5000, tunafanya bonding pia, tunashonea weaving na tunapamba maharusi. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora ambazo zinatolewa, uweze kujionea wateja wetu wakipendeza na mandhari nzuri kabisa za saluni zetu. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.